Asante kwa ajili ya mwaka 2024 ambao umetufikisha mpaka masaa hayo uliotufikisha Jehova, ni kwa uweza na nguvu zako. Ni katika jina la Yesu tumeomba, tuseme wote amen. Sema amen kubwa. Inawezekana mwaka huu kuna mahali umepita, kuna changamoto nyingi umezipitia, lakini ashukuriwe Mungu mpaka masaa haya uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na ndoto zako hazijatimia, lakini tunaamini kwamba yule adui alikuwa anakuzuilia, tunaenda kumvua kama dakika 5. Tunasema adui lazima uniachilie. Ninapovuka navuka niko mweupe kabisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Inawezekana kuna shida zimekutokea nyingi mbalimbali, lakini usijali wala usikate tamaa. Amen. Ni wakati sasa wa kuondoa kila vazi lililokuwa umelivaa limekushikilia. Na uendea mwaka na uendea nikiwa safi kwa jina la Yesu. Vikwazo vya aina yoyote, milima yote leo itaanguka kwa jina la Yesu. Katika mwaka wa shangwe kulikuwa na mema na mabaya. Ndani ya mwaka wa shangwe nilifundisha, ndani ya shangwe kuna furaha, ndani ya shangwe kuna utele, ndani ya shangwe kuna amani, lakini ndani ya shangwe kuna mapito. Shangwe nayo ni mapito. Mapito nayo unaweza kukutana yako ndani ya shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikafundisha nikasema, ukipewa neno la mwaka, lile neno la mwaka lishikilie, lina majibu yako ndani ya lile neno la mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia shangwe, unakaa kimya, shangwe, shangwe. Wewe toa sadaka ya shangwe, wewe toa sadaka ya neno la mwaka. Muamini Mungu kwamba hili neno ndio ulinzi wangu, ndio nguzo yangu. Sema amina. Wewe na mimi tuko tayari kutamka kwa kinywa chetu. Tunasema kwamba mabaya siyataki. Unatakiwa ujitabirie pale uliposhindwa. Kwa nini ulishindwa? Jitabirie leo. Sema leo najitabiria yale maovu yote na yakataa kwa jina la Yesu. Leo natabiri ushindi. Natabiri mambo makubwa. Hakuna litakalonishinda katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila aliyenitesa hata nitesa tena. Kila mateso niliyokumbana nayo, yaliyoumiza moyo wangu, yaliyoharibu akili yangu, yaliyotesa baadaye wangu, saa hii ninapotamka hivi, naenda kumaliza mwaka, ninayakataa mateso kwa jina la Yesu. Ninakukataa mateso, ninajivua mateso kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usiku wa leo nasubiri kuaga mwaka na kupokea mwaka. Yale mateso yote yaliyonichelewesha, yaliyonisonga, yakaninyima furaha, yakanipa huzuni, siku ya leo ninayavua kwa kishindo, ninayavua kwa uaminifu, ninakiri kuyavua kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, elimu yangu, kazini kwangu, kwenye biashara zangu, ninayavua.
Ninavua mateso katika mawazo yangu, ninavua mateso katika biashara yangu, ninavua mateso katika familia yangu, ninavua mateso katika watoto wangu, ninavua mateso hata kwa wazazi wangu, ninavua mateso hata katika nyumba yangu, ninavua mateso katika kazi yangu.
Vua mapepo, vua mizimu, vua mikataba, vua laana, vua kila kitu, vua kwa jina la Yesu, vua maroho yote, vua kila nguvu za adui shetani. Rapopo shakata rabasanta, ripopo shakete rabasiaka, rapopo shakata rabayanta, ripopo shakata rabakunta, rapo rababo shaka, rababo shababa, rababo shabakata, rababo shabekata, rababo pakata.
Yale mateso yote yaliyonitesa 2024 ninaenda kuyavua sasa. Magonjwa yote nayavua sasa, kuanzia utosi mpaka unyayo wa mguu wangu. Ninayavua mateso yote, ninavua magonjwa yote, ninavua magonjwa yote, yale magonjwa yote ninayajua na yale nisiyoyafahamu.
Vua magonjwa, vua tabu, vua mateso, vua changamoto, vua lolote gumu, vua umaskini, vua mateso, vua roho kukataliwa.
Ninayavua magonjwa yote, ninayavua magonjwa yote, ninavua umaskini, ninavua umaskini sasa, ninavua umaskini, ninauacha 2024, ninavua sasa, ninavua umaskini, ninavua sasa kukosa kazi, ninakuvua sasa furaha, ninakuvua sasa kukosa.
Rapopo sakata, rikokoko sakata, rapopo shakata, rikokoko sakata.